Kwa majina naitwa Joshua Fredrick Ngumbugwa, ndo majina yangu halisi, lakini kwenye CJ mimi ndo J. Kwa hiyo ile C ni Cheba and Joshua. Kwa hiyo mimi ndo Joshua mwenyewe. Yes, tunamshukuru Mungu sana kwa hichi ambacho kimefanyika leo. Nashukuru vyombo vya habari, media kama hivyo nyie mmekuja kutusupport. Tunashukuru sana kusupport vijana wenzenu kama sisi. Tulianza tukiwa wachanga sana, lakini tunamshukuru Mungu leo tumeweza kufika hapa. Hichi kilichofanyika leo ni kikubwa sana. Hapa tumekuja kufanya graduation ya wanafunzi wetu wa kwanza. Tulifungua chuo tukiwa na ndoto, lakini imekuwa ndoto tukafungua chuo. So wale wanafunzi wetu wa intake ya kwanza leo ndo wamegraduate. So leo ndo tuliona tusiwafanyie graduation tu kama wengine kuvaa majoho, tuwafanyie as a fashion show ili wawe na uwezo wa kuandaa, wawe na uwezo wa kushiriki kwenye matamasha makubwa makubwa kama Swahili Fashion. Sio unamfundisha tu mtu anatoka akisikia Swahili Fashion anaogopa. So tumeamua kufanya hivi kwa sababu ya kuwajenga kwamba waingie kwenye industry ya fashion, not kuwa tu fundi, lakini aweze kudesign na kutengeneza nguo na zipite kwenye majukwaa makubwa makubwa. Ndio lengo kubwa. Lakini pili ni uzinduzi wa hii ofisi yetu nzima ambayo ndani yake ina chuo, lakini ina ofisi tena ushonaji ambayo inaitwa CJ Clothing. Yes.
Chuo chenu baadhi tuzungumzie tukio ambalo limefanyika leo. Wamehitimu wanafunzi wangapi na kozi ina muda gani? Yani wanasoma kwa muda gani?
Wanafunzi wa team leo ni wanafunzi watano ambao ndo intake ya kwanza tulioanza nao, na kozi yetu ni ya miezi mitatu. Hawa walianza tarehe 1 mwezi wa 6, walimaliza mwezi wa 9, lakini kutokana na vichangamoto vya hapa na pale kwamba tulitaka hichi kinachoonekana leo kionekane kama kinavyoonekana kwa uzuri zaidi, ndio maana tulikuwa tulidelay kidogo kukiandaa, lakini walimaliza mwezi wa 9 katikati wakawa wanafanya hizo project ambazo zimeonyeshwa hapo leo. Yes. Imekuwa kwa DC wa Bagamoyo na DC wa Kinondoni kwa sababu DC wa Bagamoyo ndio mama yetu mlezi. Yeye alitujua toka hata haujaiona hii gorofa. Yeye ametujua kwenye ofisi ambayo ni chumba kimoja na sebule, na akatukubali. Akasema nyie mna kitu na niko tayari kuwa support. Kuanzia pale imekuwa tofauti na wanasiasa, au unajua wanasiasa wengine wanakuaga wajanja wajanja, lakini si hao. Wenyewe wamekuwa ni watu ambao ni wa kweli. Alitupa support, nikimaanisha bro support ni kwamba anakuletea order, hatoi hata mia yake moja. Unajua kuna wengine ile wanasema anakuletea order anakuambia kwa sababu mimi ni mheshimiwa, nikivaa nguo yako mimi ni brand. Si lakini kwa hao. Zainabu alikuwa anatupa order, anakuuliza suti ni shilingi ngapi, unamtajia bei, anakupa exactly bei na bado anakupa support. Na alikuwa msemo wake, lengo lake ni moja, kwamba nataka niwainue, nataka ni mtoke hapa mlipo mfike pale. Ndio sababu kubwa yeye anatujua kuanzia kule mpaka hapa. Na Gondwe kwa sababu kwanza ni kijana, anajua hustling za kijana, anajua jinsi gani tunavyopambana, lakini pia kwa sababu tuko kwenye wilaya yake, ofisi iko kwenye wilaya yake ya Kinondoni, ni rahisi sana kutatua changamoto zetu kwa sababu tuko kwenye wilaya yake. Kama umemsikia ametuahidi kwamba Jumatatu twende tukamuone kwa ajili ya ule mkopo wa 10% wa halmashauri. Hilo ni jambo jema sana kwetu sisi vijana. Yes. Tumemshonea Alikiba juzi kwenye event ya listening party ya album yake alivyokuwa anaifanyia Kenya. Ile suti aliyoivaa Kenya, listening party ya Kenya, sisi ndo tumeishona. Yes, so tunashukuru sana. Yeah. Kwa hiyo issue nyingine napenda tu kuwashauri vijana.
Mwingine
Bro, tuna degree lakini hatukukaa chini kulalamika kuhusu ajira. Siku zote mimi nasemaga, nawashauri vijana kwamba mtaji wa kwanza ni wazo, mtaji wa pili ni watu, then mtaji wa tatu ndo pesa. Yaani mimi pesa siweki namba moja kwa sababu mimi nilianza biashara sina hela. Nilikuwa na wazo, nikalipeleka kwa watu, watu wakanipa connection, nikapata pesa. Kama mmesikia nimeshuhudia pale tumepata mkopo bila kuwa hata na shilingi wa Vyeleani. Tulikuwa hatuna hata mia, kwamba mkopo unapewa Vyeleani na dhamana ni Vyeleani hiyo. Tungepataje bila kuwa na connection na mheshimiwa waziri? Kwa mtaji mkubwa sana kama alivyosema mheshimiwa DC, jinyenyekeze, kuwa na nidhamu na watu kwa sababu hujui nani atakusaidia kesho. Huo ni mtaji namba 2. Mtaji namba 1 wazo, lipeleke ile wazo kwa watu hata kama una hata 100, then watu watakupa hela. Yes.
unasema nini?
Ni mimi na degree na Bachelor of Science in Information Technology, IT. Yes.
Okay. Ada zikoje kwa wanafunzi, pengine mtu akuja kusoma hapa, masuala ya ada yamekaaje?
Ada zetu ni nafuu sana. Ada zetu ni 250,000 kwa mwezi mmoja. Na intake ya kwanza ni miezi 3. Kwa hiyo hao wote mliowaona wamesoma kwa miezi 3 tu. Kwa hiyo miezi 3 na maana 750,000. Tunamruhusu mwanafunzi kulipa hata kwa mwezi kulingana na kipato cha Mtanzania. Tunajua viko chini ili maisha yaendelee.
Ile pamoja wanafunzi ambao wanamaliza hapa sio wengi sana kusema labda mwezi kuwaendo. Of course mnaweza mkawaendo kwa sababu nyie pia mnashona. Wamemaliza sasa hivi, wanaenda kujitegemea au wanaanzia hapa kufanya kazi?
Wanafunzi wetu tunawauliza wote ambao wanamaliza, tunawauliza wale the best ambao, kwa sababu kwa mfano kwa intake hii ya kwanza wote watano, hata kama tungesema tunachukua, tuna uwezo wa kuwachukua wote. Lakini kuna intake ya pili ambayo sasa hivi ndo anasoma, wako kama 16. Au 16 wakimaliza hatuwezi kusema tuna uwezo wa kuwachukua wote. Kwa hiyo tutaangalia ile cream kama ni watano, ni 10, ni 9. Tunauliza kwamba mna uwezo wa kama mtu hana uwezo wa kujiajiri, then sisi tuna uwezo wa kumwajiri. Kwa hiyo anaweza kuwa akapata ajira kupitia sisi. Lakini sambamba na hilo, tunawapa sisi kwenye masomo yetu hatufundishi tu kushona, kudesign, tunafundisha na ujasiriamali. Tunawakutanisha na hawa watu ambao hawawajui. Kama sisi hao EFTA ambao walitukopesha vyeleani tulikuwa hatuwajui, na naamini kuna vijana wengi hawawajui. Kwa sisi huaga tuna madarasa, tunawaita watu ambao tunajua wanaweza kuwasaidia vijana, tunawaita wanakuja kuwafundisha wanafunzi wetu. Kwa hiyo kwa yule ambaye anaona sitaki kuajiriwa, yani kwa mfano yuko amemaliza hataki kuajiriwa, anataka kujiajiri, tunampa way za kuanza.